Bilionea mkubwa sana hapa Lagos. Sasa anapiga picha kwa ajili ya kuweka kwenye mitandao yake ya kijamii. Si unajua tena watoto matajiri walivyo mzee. Emily amechumbiwa na huyu mwana hapa anaitwa Francis. Mchizi amerudi nyumbani akafikishiwa lawama kinoma yani na bibie. Umechelewa, foleni ilikuwa kubwa ndio maana nimechelewa. Ungewahi kutoka ofisini ungefika mapema hapo juu. Samahani. Mchizi akasepa kubadili nguo ili aje kupiga picha na bibie. Usiku akiwa chumbani, mchizi analaumiwa kinoma na bibie. Moyo wako haukutaka kabisa kupiga picha na mimi. Umeniita nije kupiga picha, nimekuja japo sijui ni za nini yani. Zile picha zinaenda kwenye mitandao yangu ya kijamii. Tuna picha nyingi sana. Kwa nini usizitumie hizo? Zile zimepigwa miezi 6 iliyopita. Alafu jue wewe ni chanzo cha udaku. Bibie hakutaka kabisa kutumia zile picha ambazo zimepigwa wakati wanavalishana pete, kwa sababu watu wataongea sana kuhusu kuchelewa kwa harusi ya mtoto bilionea. Mchizi haelewi hilo yani. Bibie alikuwa amenuna kinoma yani, kwa sababu mchizi alipiga picha tu ili mradi. Kila mmoja ikabidi alale kivyako unaambiwa. Sasa leo asubuhi kumekucha, mchizi anaenda kazini, amevaa shati ambayo huwa anaipenda kinoma yani. Sasa amekutana na Emily hapa. Hauna shati jingine ubadilishe wewe? Hili shati ninalo kwa muda sasa, halina shida yoyote, wala usijali yani, utajijua mwenyewe bana. Sasa Francis ashakataaga kuajiri mfanyakazi humu ndani. Sasa bibie ikabidi amfanyie makusudi ili leo kama vipi akubali kuajiri mfanyakazi. Bibie ikabidi ajiandalie chai mwenyewe asubuhi. Mchizi ikabidi aende kazini mtupu. Upande wa pili huku kuna huyu mdada hapa anaitwa Mary. Yeye anaishi na huyu mchizi hapa anaitwa Deji. Mchizi kwenye mishemishe zake kapiganisha kinoma yani, lakini hajambulia kitu yani. Amerudi nyumbani, manzi anamlaumu kinyama yani. Nilijua tu kwa sababu yule mtoto sio wako hauwezi kuleta pesa nakwambia. Mwanaume suruali wewe. Kisha akapiga simu na kwenda kuongea nje huko. Bibie aliporejea, mchizi kabidi aanze kujieleza pale. Unajua nilikuahidi kuwa matatizo yako nitayachukulia kama matatizo yangu tu. Mtoto wako ni kama mtoto wangu tu. Kuna mambo kidogo tu yamefeli, lakini nakuhakikishia utafurahi tu. Mchizi alikuwa amefukuzwa kazi. Bibie alimwashia moto kinoma yani. Kwa hali hii utaweza kulipa mahari yangu kweli wewe? Utaweza kumlipia mwanangu ada wewe? Tulia, niamini mimi, nitakwambia kila kitu ambacho kimetokea. Upande pili huku mchizi ametoka kazini akakuta mambo hayaeleweki pale ndani. Akaja Emily. Emily, hiki ni nini sasa? Bora umerudi. Nilikuwa najaribu kufanya usafi hapa ndani nikapata njaa kinoma, ikabidi nianze kula. Nilipomaliza tu kula nilikuwa nimechoka kinoma yani, ikabidi niache hivi hivi tu. Ndio uache vitu kama hivi. Bibi akamwambia kuwa itabidi mchizi amtafute mfanyakazi, maana yeye hawezi kabisa kuzifanya hizi kazi. Hata wakati anaishi mwenyewe alikuwa hafanyi hizi kazi. Mchizi akajichenga zake. Sasa Deji leo analaumiwa kinoma na mshikaji wake. Kwa nini amemwambia Mary kuhusu kufukuzwa kazi? Kwa nini hujamwambia kuhusu Amaka au hadi awakamate kitandani? Siwezi kufumaniwa mimi, lakini nahitaji kupata kazi nyingine mapema sana. Mchizi wake akamwambia kuwa atamsaidia kupata kazi. Jamaa alishukuru kinoma yani. Bibie leo anamkumbusha Francis kuwa Jumapili kutakuwa na tukio lake la dina, tukio ambalo alipanga kulifanyia hotelini, lakini mchizi akamwambia kuwa yeye hawezi kwenda, kama vipi awaalike tu watu waje hapa ndani, lakini bibie akagoma kinoma yani. Mimi sitaenda hiyo Jumapili. Francis, kama unataka viti iendelee, usije kwenye hiyo dina. Hata hivyo nimeongea na kampuni moja hivi italeta mfanyakazi mmoja hapo kesho. Nadhani tulikubaliana. Sijakubaliana na wewe kumwajiri mtu, sijaajiri bado, anakuja kufanya usaili tu. Mchizi alichoka kabisa, maana hapendi kabisa mfanyakazi. Leo ndiyo ile siku ya usaili na mtu ambaye anafanyia usaili hapa alikuwa ni Mary. Maswali ya hapa na pale kaulizwa na madam na nini, lakini mchizi hakushiriki kwa lolote kabisa. Usafi wa mwili ni muhimu sana hapa. Njoo hapa nikunuse kama unuki, usije kutunukisha nyumba yetu bure hapa. Interview ikawa imeisha, bibie akasepa zake. Francis na mke wake wakaendelea kubishana hapa, mwisho wakakubaliana kuwa watamwajiri Mary. Sasa Mary akiwa anapigapiga mahesabu hapa, akaingia Deji. Interview imeendaje? Imeenda vizuri tu. Vipi, umepika? Maana nina njaa kinoma yani. Mary aliwaka kinoma yani. Uliwahi kuacha pesa ya chakula hapo kakuta chakula sijapika? Bidada alifoka sana yani. Kumbuka mimi ndiye nimekupa namba za mtu ambaye amekutafutia kazi, unapaswa kunishukuru ujue, unatakiwa unijali kama mfalme mimi. Mary aliwaka kinoma naambiwa nikushukuru kwa ile kazi ya ubeki tatu. Bibie akaendelea kudai pesa msosi pale. Ngoje niende, nikirudi na kuja nayo hapa. We, hatoki mtu hapa. Unataka uende kwa wanawake zako si ndio? Hautoki hapa. Bibie akaendelea kudai pesa ya msosi ndani. Huyu mchizi ndiyo kamtafutia kazi Mary, na lengo lake kubwa ni kumtumia Mary alipe kisasi kwa Francis, kisa dada yake alijiua baada ya kukataliwa na Francis. Leo rasmi Mary amekuja kuanza kazi hapa, akaonyeshwa eneo lake la kazi na nini, kisha akapewa uniform ambazo atakuwa anazitumia hapa kazini. Mchizi leo amerudi nyumbani, anamuita mke wake tu, lakini palikuwa kimya kinoma. Mara akakaribishwa na mfanyakazi wake wa ndani, akamuulizia Mary pale, lakini naye hakuwa anajua mke wa mchizi yuko wapi. Mwisho mchizi akasepa zake tu.
Francis amekaa hapa na mawazo kinoma yani. Akaingia Emil. Mchizi alimfokea sana yani. Kwa nini ukusema ulipo? Siruhusiwi kutoka humu ndani. Lazima umwambie mchumba wako ulipo. Bibie akaomba msamaha pale na nini, kisha akamwambia kuwa alikuwa na marafiki wanakunywa kiasi. Unanuka pombe. Nimekunywa kidogo sana. Mwanamke wangu umeenda huko kulewa. Nilikuwa naishi maisha yangu kabla hatujakutana na wewe ujue. Ukiendelea hivi tutaachana. Umesemaje? Nitampigia mzee. Mimi ni mtu mzima, siyumbishwi. Mchizi akasepa zake. Sasa wakiwa mezani, mchizi akafanya kusudi tu, ila amekula tu, akamuita beki tatu hapa. Alimsifia sana yani kwa kila ambacho amekipika hapa. Unajua kupika kinoma yani. Lengo lake walao mke wake ajifunze naye kupika kupitia wivu ambao atakuwa ameupata. Na mama akapata wivu kinoma yani. Bibi amefika chumbani na kuanza kumlaumu Francis kwa nini amemsifia mfanyakazi mbele yake. Mimi napika balaa, si unajua jiko, mbona hakuna kitu? Mchizi akamtaka walao atumie muda kidogo ajifunze kupika kutoka kwa mfanyakazi. Bibi alimaindi kinyama yani. Madam leo ameamka na kisilani chake yani, anakagua kama usafi umefanyika kweli au vipi. Mary akawa amekuja. Madam akamtaka Mary afue mashuka na blanketi, lakini yote alikuwa ameshafua yani, hakuwa na la kusema tena, kisha kasepa zake. Sasa mchizi usiku amekuja kunywa maji, Mary pia akawa amekuja huku, nguo yake hajaifunga vizuri unaambiwa. Jamaa alipogeuka tu alishtuka kinoma yani kumuona Mary hapa. Mary akamwambia kuwa amekuja baada ya kusikia kelele, lakini mchizi akamwambia yeye sio mlinzi, hivyo anapaswa kalale tu. Sasa leo Mary amekuja kwa mtu ambaye amemtuma kazi, akamwambia mchizi kuwa Francis hajavutiwa naye kabisa licha ya mitego yote ambayo amekuwa akimfanyia. Mwana akamsisitiza kuwa afanye kila namna ili amwachanishe Francis na mpenzi wake. Kama kawaida hawa watu mabishano hayaishi humu ndani. Ile mchizi ametoka tu akaja Mary hapa. Kuna nini tena? Nadhani umesikia kila kitu. Siamini anataka tufanye sherehe ndogo ya ndoa wakati babangu anajuana na watu wengi sana. Usijali, atakuelewa tu. Unajua mzee anakupenda sana. Mchizi leo amekuja kuchukua mtu akalale sebleni. Hivi uko serious kweli? Unaniona nacheka hapa? Unaona ni bora ulale sebleni kuliko kukabiliana na mambo kama mwanaume. Unaelewa nipo upande gani kwenye hilo? Unajua ugomvi ni muhimu sana kwenye mahusiano. Unajua kitu muhimu wewe ni heshima. Mchizi akasepa zake. Mchizi akiwa amelala sebleni, akaja mfanyakazi na kumwomba kama itawezekana akamletea blanketi ili ajifunike hapa ndani. Mchizi akakubali na bibie akaenda kumletea mwana blanketi. Sasa leo Dej anamuuliza mwanamke wake ni aina gani ya kazi ambayo amekuwa akifanya na yule mchizi, kwa sababu hamwamini kabisa rafiki yake. Lakini bibie hakutaka kabisa kumweleza zaidi ya kumwambia tu kuwa anafanya kazi za ndani. Nataka pia nijue unalipwa kiasi gani. Usinipande kichwani sasa. Nina ndugu wengi kijijini wananitegemea mimi. Pesa yangu ni pesa yangu na pesa yangu pesa yako ni pesa yangu mimi pia. Bibie leo amekuja kumuulizia Mary nini ambacho walikuwa wanaongea na Francis jana. Ni kuhusu kulala tu madam. Hilo ni chaguo lake. Sielewi kwa nini tukigombana kitu kidogo tu anakasirika. Sipendi vile ambavyo mzee analalamika kuhusu wewe. Anasemaje kuhusu mimi? Alisema wazazi wako wamekulea vizuri, haupasi kuwa hivi, endelea na kazi. Madam akasepa bila kujua hii ndio sumu ambayo imekuwa ikimwangamiza. Mchizi leo kakutana na Emily hapa. Nilikuwa vizuri tu kabla sijakutana na wewe. Kama mambo hayapo sawa, nitakuwa vizuri pia bila wewe. Bibie anafosi sherehe kubwa ndoa, lakini mchizi hazimikii kabisa mambo ya harusi kubwa. Hapo ndio mfarakano unapoanzia mtu wangu.